Wadi wa Samburu aliyeuawa na wawakilishi na washukiwa wa ujangili Paul Leshimpiro yalipokuwa yakiendelea eneo la Morijo, majangili hao waliripotiwa kumuua mtu mwingine eneo la Lomolojong, kilomita 60 kutoka Morijo, Samburu Magharibi. Viongozi kutoka kaunti hiyo wakiongozwa na gavana Lati Lelelit kwenye mazishi ya mwakilishi wadi huyo walimkosoa vikali waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki kwa wanachodai ni kukataa kufanya mkutano nao ili kujadili mikakati ya kuimarisha usalama kaunti hiyo. Isitoshe, viongozi hao wanasema hawajui ni lini mauaji ya mara kwa mara yanayotekelezwa na wahalifu yatakomeshwa kaunti hiyo licha ya operesheni ya usalama kuanzishwa.
I want to tell Kindiki as the Interior Secretary, wewe umekataa kuongea na politicians. I have never seen a cabinet secretary of Interior, na tumeona Michuki, tumeona Saitoti, tumeona watu ya maana wakiwa Interior hapa, kina Nkaissery na wengine. Every time wamekuwa na consult politicians because hao watu wa serikali watakupea first opinion. You always need a second opinion from the leadership of this county, kutoka MCA na kwenda juu. Owe ujaitisha mkutano ya viongozi ya Samburu hata usikie maoni yetu ni nini.
Watu wetu wakipigwa, hata mkituita pia sisi bandits, nataka kuambia maisha yetu ni tamu kama ya watu wengine. Na jambo la mwisho ni ya kwamba sauti ya Leshimpiro mnaweza kuwa mumeinyamazisha, lakini leo mumeamsha sauti ya wengi ambao bado wako hii Samburu.
Murder most foul. Kama serikali ya Kenya ina mpango, because hiyo si kutafuta popote, tafuta mtu aliuawa Leshimpiro. Hakuwa na bunduki, hakuwa na ng'ombe, alikuwa kwa highway. Na risasi ile ilipiga yeye, hapana, is suspicious. Huwezi kufika gari ati unapiga risasi moja tu na unalenga mtu moja tu.
Viongozi wa Kiislamu nchini wameitaka serikali